Once again nimerudi on air. Wataarifu wapendao kwamba Middle Simba yuko on air right now, wasipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Diamond alishawahi kusema kwamba washa penzi kama moto, tuwakomeshe wale wanaopenda jokojoko. Na wahenga wa zamani, bibi zetu pamoja na babu zetu walishawahi kusema huko nyuma kwamba palipo na wazee siku zote hakuna jambo ambalo linaharibika. Ningeshangaa sana Babu Tale aende huko nchini Afrika Kusini alafu mambo yawe kama ambavyo yalikuwa hapo awali. Mambo yamekwisha taradadi huko nchini Afrika Kusini, na Afrika Kusini kumekucha na makucha yake vinu vimeumana. Nadhani watu wengi mnafahamu kwamba Diamond Platnumz right now yuko huko nchini Afrika Kusini. Niliwajuza hapa kwamba atakuwepo kule kwa ajili ya shughuli zake za kikazi. Ameenda kule kumalizia albamu yake, kutunga baadhi ya ngoma pamoja na kushoot music video akiwa huko nchini Afrika Kusini. Akishamaliza basi atarejea nchini na albamu yake hiyo itatoka mwaka huu huu 2021. So ametia kambi huko nchini Afrika Kusini na kuna apartment moja ye pamoja na crew yake ndo wamerent, nadhani kwa muda wa zaidi ya mwezi mmoja watakaa huko kwa muda huo. Lakini maajabu ni kwamba akiwa huko nchini Afrika Kusini akishamaliza kurekodi ngoma, naona sasa hivi safari haziishi kwa Zari the Boss Lady. Anatua sana mjengoni na sijui pale nane rent analipa, cause right now Zari alitujuza kwamba ana date au anatoka kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa, no, simjui vizuri jina lake, lakini alimtungia jina la Black Stallion kwa sababu yule mwamba kidogo ni mweusi. So baada ya watu kumtania kwamba mpenzi wako ni mweusi, ni mweusi, ni mweusi, lakini ndo chaguo lake, Zari akaanza kumuita Black Stallion. Sasa sijui ameyukia wapi, cause right now naona Diamond anajivinjali pale. Nilishawahi kuambia kwamba Zari kwa Diamond design fulani kama hajiwezi. Tunaweza tukasema hivyo, hajiwezi kabisa na pindui. Ni kitendo cha Diamond kusema kwamba anahitaji nirudishe majeshi, basi hata kama ulikuwa kwenye mahusiano naye kipindi hicho, hesabu mahusiano yako yamevunjika. Kipindi cha King Bae, Zari alipokuja hapa nchini Tanzania tuliona mambo yalivyotaradad, na baada ya kurudi nchini Afrika Kusini King Bae akayeyuka. Nadhani mlikuwa mashuhuda wa hilo. So baada ya kuwa hapa nchini Tanzania, japo yeye alidai kwamba sijui ni co-parenting sijui ni nini, lakini mambo yalitaradad na bila shaka nadhani walinaniliu kiporo lazima kilipashwa. Ukijaribu kuangalia mazingira tu kukaa mule ndani, alafu Diamond nadhani mnamfahamu vizuri, as you know Simba kisha ona swala So mambo yalitarada. Right now safari za Diamond kwa Zari hazikauki. Kuna picha moja kwanza kabisa kabla sijakuletea kithibitisho ambacho ni latest, naweza kusema hivyo, alafu hii inaonekana dhahiri kwamba ilikuwa ni usiku. Kuna picha moja zilianza kwanza kupostiwa, ilipostiwa kwenye peji ya Sallam SK ikimuonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa kwenye mapozi tata, Diamond akiwa amemkumbatia Zari au kuweka mkono wake begani kwa Zari na kuzua maswali kwa mashabiki wengi sana kuhusu pengine mambo yametaradada. Hizo picha ni kama unavyoziona. Hizi ni picha za kwanza kabisa zilianza kuvuja, sio kuvuja kumradhi, zilipostiwa kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa Salam na kuzua maswali mengi sana. Hii ni ya kwanza, Zari akiwa amechekelea kweli kweli na Diamond akiwa ametabasamu. Nikijaribu kuangalia mapigo ya moyo ya Zari baada ya kuwekewa huo mkono nadhani alikuwa anadunda kwa kasi sana. Nimewambia kwamba Zari anampenda sana Diamond, sidhani kama ni swala ambalo ni la kuficha ficha. Zari anampenda sana Diamond Platnumz. Yaani Diamond na Zari kurudiana ni kitendo cha Diamond kusema kwamba naomba turudiane, basi mambo yanataradada. Alafu sasa kuna hii nyingine ambayo imetrend sana siku mbili tatu hizi ikimuonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa kwenye sherehe fulani hivi. Ukijaribu kuangalia hii picha ni kama latest. Huenda walialikwa wakiwa huko nchini Afrika Kusini kwenye sherehe. Jaribu kuangalia msuko wa Diamond ni ule ule wa vimabutu, hiki sio kichwa cha mtu, ni Diamond mwenyewe kabisa huyu. Jaribu kuangalia pia tattoo shingoni kwake hapa, naona ni tattoo latest ya Diamond. So huenda hii picha pia itakuwa ni latest. Zari akiwa kwenye pozi la kimahaba kabisa, yeye pamoja na Diamond.
So huenda mambo yametaradad na huenda wawili hao tayari wamekwisha rudiana, na watu wengi sana wanatamani kapo hii irejee kama ilivyokuwa hapo awali. Kikubwa zaidi kilichonichanganya na kunivuruga mimi kama mtaalamu wa mambo ni baada ya kuona kuna video fulani Diamond Platnumz ameziposti siku ya jana. Hayuko kwenye ile apartment ambayo alikuwa amerent before, lakini yuko kwenye apartment ambayo Zari the Boss Lady anakaa huko nchini Afrika Kusini. Ukijaribu kuangalia hapa, aliziposti akiwa kwenye ile dining table. Hizi ni video ambazo ameziposti siku ya jana na alikuwa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. So right now pia Black Stallion ni kama kayeyuka. Kuna kale kawimbo kanaimbaga sichomo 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 hii. Ni dhahiri kwamba Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz hachomoi kabisa. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Nimekuletea baadhi ya vithibitisho vinavyoashiria kurudiana kwa Diamond na Zari. Naomba nianze na huyu anaitwa nani huyu? Alikuja na kusema kwamba try to taste Ugandan food you will never regret. Akaweka emoji za kucheka akasema kwamba everything good come from Uganda au UG. Kwamba jaribu kutesti ladha ya chakula cha Uganda huwezi kujutia. Kila kitu kizuri kinatokea Uganda. Anaitwa Cox Dawa Yao, alikuja na kusema kwamba na yule jamaa mrefu fundi cherehani atarudi VETA au da Zari hajamfanyia vizuri jamani. Nadhani anamaanisha au anamaanisha Black Stallion. Anaitwa Bonge 255 alikuja na kusema kwamba Mondi hapa kuna vitu anavipataga tofauti na kwa Misa na kwa Tanasha. Anaitwa Kanoja anasema kwamba acheni kufosi nyie, kwanza hiyo picha ni ya zamani hiyo, ukizumu utaona ni kichwa cha mtu amekaa na huyo jamaa ameonekana kwa mbali. Kweli. Kijaribu kuangalia shingo ya Diamond ile, tattoo hizo ni latest, sio za kipindi kile. Jaribu kuangalia pia kichwa, hakuna cha kichwa cha mtu hapo ndugu zangu. So mambo yametaradadi. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Harmorapa anakuambia kipolo hakihitaji moto mkali kupashwa, hata kwa moto wa sigara tu basi kinapashika tena vizuri kabisa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba so happy for them, they look so good together. Anaitwa Rack 222555 akasema kwamba pendeza sana Baba T na Mama T. Anaitwa Official Zoreha anasema kwamba wanapendeza sana wakiwa pamoja. Anaitwa Chiludota anasema kwamba wameshafunga ndoa hao. Kiukweli wanaonekana vizuri sana wakiwa pamoja. Binafsi baada ya kuona Babu Tale ametia kambi kule nchini Afrika Kusini, nikajua kuna jambo linasukwa. Nilijua kabisa kuna jambo linasukwa. Huenda Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakawa tayari wamekwisha rudiana au wakarudiana rasmi, na kitu ambacho tunakisubiria hapa ni kupewa taarifa rasmi. Diamond yuko single, Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mahusiano na Black Stallion, lakini upande wa Zari sina shida nao kabisa. Yani Diamond na Zari kurudiana ni kitendo cha Diamond kuamua tu kwamba naomba nirudishe majeshi. Basi Zari, mtu yoyote yule ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano, nadhani atamwambia it's over, baba wa mjengo anarudisha kambi nyumbani. So mambo huenda yakataradada. Taarifa nyingine kubwa ni kwamba ZUCHU ametia kambi huko nchini Afrika Kusini pia naye, na yuko Johannesburg. Ameenda huko nadhani kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, lakini bila shaka ataonana na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, cause naye pia yuko huko huko. Hatujui kitu gani hasa kimempeleka ZUCHU huko nchini Afrika Kusini. Tunaendelea kusubiria tuone mambo yatakuwaje na atatujuza kitu gani hasa ameenda kukifanya huko nchini Afrika ya Kusini. Maoni yako ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.